Mtazamaji, ule muda ambao tulikuwa tukiusubiria kwa hamu ndio umeshawasili, na hivi sasa kama unafuatilia kwa ukaribu kabisa kwenye runinga yako popote pale ulipo mtazamaji, ndege hiyo ya Boeing 737- Max 9 ndio imeshatua rasmi katika uwanja wa ndege.
Bakari, kwa kweli ni furaha, sio mimi tu, lakini kwa Watanzania wengi ambao wamefika hapa kushuhudia ujio wa ndege hii ambayo imetua katika ardhi ya Tanzania na ikifanya ongezeko la idadi ya ndege kutoka kampuni ya ndege hii ya ATCL, ambapo inafanya idadi ya ndege kuwa 14 ukiondoa ile ya mizigo ambayo ilipokelewa mwaka huu mwezi Juni, na hii pia inafanya idadi ya ndege 14. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani shirika la ndege la Tanzania ama kampuni ya ndege imeweza kujitanua katika usafiri wa anga. Taratibu ikijongea pale, na utaona kuna gari za zimamoto zile mbili, bila shaka itapewa heshima ile ya water salute kama kawaida. Naam, tushuhudie tukio hilo.
Makofi mengi kwa Tanzania. Tanzania oye!
Samia hoye! Dr. Mpango hoye! Kassim Majaliwa hoye! Watanzania hoye! Air Tanzania hoye! Hakika ni historia kubwa nyingine.
Haya, asante. Asante. Sasa Dula, asante. Mjomba sasa karibu kwa ajili ya ule wimbo maalum. Mjomba karibu kwa ajili ya ule wimbo maalum. Na nimeambiwa Mhandisi Ladislaus Matindi, mtendaji mkuu wa ATCL, ni miongoni mwa watu ambao wamo ndani ya ndege hiyo, na yeye anayo taarifa yake ya kuiwasilisha mbele yako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Sasa atakapoteremka atapata nafasi ya kuja kutoa maelezo ama taarifa juu ya shirika, lakini pamoja na ndege hiyo mpya ambayo tayari umeshaipokea.
Nukta TV,